Langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Karibu. Na bei ya dizeli sasa inatazamiwa kupungua kwa shilingi 10 zaidi katika miezi miwili ijayo. Hii ni baada ya Rais William Ruto kukutana na washikadau katika sekta ya uchukuzi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Bentura Kwamboka, licha ya hayo, rais amedinda kabisa kuruhusu kuondolewa kwa kodi ya mafuta huku akitetea mkataba wa G2G katika kupunguza mzigo kwa Wakenya.
Baada ya maandamano Jumatatu na Jumanne wiki hii, serikali imekataa kuondolewa kwa kodi ya mafuta kama njia moja ya kupunguza shinikizo la bei ya juu ya mafuta kwa wananchi.
After extensive consultations,
Hata hivyo, hii ni unafuu kwa maelfu ya Wakenya na wafanyabiashara kufuatia tangazo kuhusu kupunguzwa kwa bei ya dizeli zaidi kwa shilingi 10 katika bei zijazo za kati ya mwezi wa Juni na Julai.
We are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers.
Hatua ambayo inakisiwa kupunguza shinikizo la bei ya juu kwa Wakenya na kuleta utulivu wa bei katika vituo vya mafuta. Hili ni tangazo lililotolewa na Rais William Ruto baada ya kukutana na wadau katika sekta ya uchukuzi ikiwemo chama cha wamiliki wa matatu jijini Mombasa.
After extensive consultations with stakeholders across the transport sector, a number of critical concerns and proposals were raised regarding livelihoods, operations, and sustainability of the industry.
Katika hatua ya kuwatuliza Wakenya huku hasira za umma zikiongezeka kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ambayo ilisimamisha shughuli za biashara jijini na miji mikubwa kote nchini kwa siku mbili, Rais ametetea utawala wake akisema mzozo unaoendelea nchini Iran na usumbufu katika eneo la Hormuz ndio unaosababisha ongezeko hilo.
The reality is that no country can completely escape the global oil shock. Even advanced economies with far greater financial resources than Kenya are facing similar challenges.
Huku akitetea mkataba wa mafuta wa G2G ambao ulionekana kutofanikiwa baada ya kashfa ya mafuta ya shilingi bilioni 4.8 na mkataba wa mpango wa mafuta ya dharura ya shilingi bilioni 3.2 ya kampuni ya Oryx kufutiliwa mbali. Ruto sasa anasema mkataba huo umehakikisha usambazaji thabiti wa mafuta na kuwalinda Wakenya dhidi ya kushuka kwa shilingi ya Kenya.
Through the government-to-government fuel supply framework, we have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country. The arrangement has stabilized fuel pricing compared to the old spot market system, where prices fluctuated sharply every month.
Akionekana kushambulia upinzani kuhusu kuondolewa kwa kodi ya VAT kwenye bidhaa za mafuta, serikali imejitetea ikisema kuwa kuondolewa huko hakuwezekani kwani kunaweza athiri miundombinu muhimu nchini.
If we stop collecting these revenues entirely, what public services shall we stop funding? Do we stop the fertilizer subsidy that is enhancing food security? Do we cut the security budget that helps us secure our borders, combat criminal gangs?
We had suspended the strike, but we've called it off. So we will not have strike next week. We are going to work.
Bentura Kwamboka, KTN, Nairobi.
Na tukisalia katika suala lilo hilo ni kwamba